Nice Catering Company Limited, watoaji wa huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gas na oil, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Pia tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 282834 au 0767 963494 au sanduku la posta 6138 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nice Catering Company Limited, World Class Catering Service. Karibu tukuhudumie.
Mtu mmoja asiyefahamika jina, mwanamume mwenye umri kati ya miaka 30 na 35, amefariki dunia baada ya kujeruhiwa kwenye majibizano ya kurushiana risasi na askari polisi huko maeneo ya stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya. Ni kwamba usiku wa kuamkia tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 6:10 huko maeneo ya Itiji karibu na stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, jeshi la polisi lilipata taarifa toka kwa wasiri wake kuwa kuna watu takribani watano wanaume wamekaa eneo hilo, wanatiliwa shaka kuwa ni wahalifu na wanajipanga kwenda kufanya uhalifu. Kutokana na taarifa hizo, askari polisi kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na uhalifu cha mkoa wa Mbeya walifika eneo hilo mara moja na kufanya ufuatiliaji. Ndipo watu hao walipobaini kuwa wanafuatiliwa, walianza kukimbia na huku mmoja wao alitoa silaha na kuanza kufyatua risasi kwa kuelekea kwa askari. Askari wetu kwa umahiri mkubwa walikabiliana nao kwa kujihami na kufanikiwa kumjeruhi kwa risasi jambazi mmoja huyo aliyekuwa anafyatua risasi, ambao jina lake halijafahamika mpaka sasa. Majeruhi huyo alifariki dunia muda mfupi wakati anakimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa matibabu. Katika eneo la tukio kumepatikana bunduki moja aina ya shotgun iliyotengenezwa kienyeji inayotumia risasi za shotgun. Pia ilipatikana maganda mawili ya risasi za shotgun ambayo yameshatumika, ambazo nadhani ndio walikuwa wanafuatilia askari. Ilipatikana pia risasi 12 za shotgun ambazo hazijatumika, zilikuwa ziende kazini hizo. Kilipatikana kipande kimoja cha nondo na sululu ambavyo huwa wanatumia katika kuvunjia au kumpiga mtu kwa kumjeruhi. Hii ni nondo na hii ni sululu. So unaona ncha yake ilivyo kali, kikikugonga kichwani hiki sidhani kama utakuwa salama. Ambapo hiyo sululu inajulikana kwa jina maarufu kama moko. Palipatikana pia wallet aina ya Gucci. Mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu, na msako mkali unaendelea dhidi ya watuhumiwa wengine wanne waliokimbia. Napenda nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, tuendelee kutoa taarifa fiche na kushirikiana na jeshi la polisi kudhibiti hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu, kwani wananchi ni wadau wakubwa sana wa kutoa taarifa ambazo zinaleta mafanikio kama hizi walizotupa taarifa fiche zikafanikiwa kuepusha tukio ambalo lingetokea tarehe 5 la huo ujambazi. Aidha, nawataka wahalifu wote wanaoingia hapa Mbeya na ili washiriki katika vitendo vya kihalifu kwamba hapa Mbeya hatuna nafasi ya namna hiyo. Mbeya utaingia kama una nia kihalifu utatoka, na hata kama utatoka, utatoka umeshabatizwa jina jingine.